Yako katika Wafalme wa Pili mstari ni wa 5. Wafalme wa Pili chapter 5. Taenda kujisomea hiyo chapter yote, hatutasoma kutoka mstari wa kwanza mpaka mstari wa 27, sitasoma yote, lakini utaenda kujisomea. Nitanguzia mistari michache pale mpaka kama mstari wa 14, 15 pale, na tukipata flow ya ile neno hapo pengine utaenda kujisomea, lakini naomba mchungaji kaweza kunisomea mstari wa 8 mpaka wa 14.
Asumbi wa kenda itano. Asumbi wa kenda itano.
Asumbi iko ukitoka Joshua uende Asili, uende Samuel. Ukiona Samuel iko hapo karibu. Ukiona Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, kitabu kinachofuata ni Wafalme.
Amen. Tasoma Wafalme wa Pili mlango wa 5 mstari wa 8.
Kama ungegonga mic uende nayo pale, haungesimama sana.
Sijui
Ile wireless.
Yes, nitasoma Wafalme wa Pili mlango wa 5 mstari wa 8 nikiteremka
mstari ni wa 8, mpaka 14.
Mpaka 14. Naamini mko pale.
Twende pamoja.
Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwake kwa mfalme akisema, mbona umeyararua mavazi yako? Na anje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Basi Naaman akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika, akaondoka, akasema, tazama, nalidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenyewe ukoma.
Tazama,
Je, Abana na Farpari mito ya Dameski si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. Mstari wa 13, watumishi wake wakamkaribia wakamwambia, wakasema, baba yangu, kama yule nabii angalikuambia kutenda jambo kubwa, usingalitenda? Je, si kwa zaidi basi akikuambia jioshe uwe safi?
Mstari wa 14.
14, ndipo akashuka akajichovya mara 7 katika Yordani, sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu, nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi.
Neno lako liko mbele zetu, Baba yetu, Roho Mtakatifu mwalimu wetu.
Tufunulie jinsi na namna ikupendezavyo siku ya leo, tukaielewe, tukalishike na tukaende nalo katika maisha haya, ikatusaidie kwa kuwa ni chakula chetu cha kila siku. Tukupenda, tukuheshimu, kwa jina la Yesu tuomba na kuamini. Amen. Tuseme amen.
Amen.
Neno la Mungu linanena juu ya watu watatu pale. Nazungumzia juu ya mtu mmoja anaitwa Naamani na mwingine anaitwa mfalme wa Israeli na mwingine anaitwa nabii wa Mungu Elisha. Bwana asifiwe. Tunaona characters wangapi? Watatu katika hiyo neno. Na ukitangulia mstari wa kwanza katika hicho kifungu cha 5 utaona ya kwamba Naamani alikuwa mkubwa wa komanda ya serikali ya mfalme wa Asiria. Bwana asifiwe. Na akiwa pale alikuwa ameheshimika sana mbele ya mfalme, lakini alikuwa na ukoma, alikuwa na mango. Bwana asifiwe. Na akiwa katika ile hali ya ugonjwa, nayo maandiko ukisoma pale mstari wa 2 itakuambia ya kwamba wakati wa Syria walikuwa wanaenda katika vita huko Israeli, Samaria, waliweza kuja na kasichana kamoja kakutoka huko kakiwa mateka, na kakakuja kakawekwa katika nyumba ya Naamani pale. Na katika ugonjwa wa Naamani na kuungua kwake, kasichana kakagundua ya kwamba mume wa mbuzi yake ambao ndiye yule mistress alikuwa mgonjwa. Na wakati aligundua hivyo, akaongea na mistress wa Naamani, akamwambia kwamba nimeelewa Naamani ni mgonjwa, lakini niko na habari njema juu yake. Huko kwetu Samaria kuna mtu wa Mungu. Sema mtu wa Mungu.
Mtu wa Mungu.
Huko kwetu Samaria kuna mtu wa Mungu ambaye ukienda kwake utapona. Na yule mama akaenda akaongea na Naamani, na Naamani akaongea na mfalme, naye mfalme akaongea na mfalme wa Samaria. Nasikia communication. Kasichana kamefuata protocol, kameongea na yule mama bibi wa Naaman, naye Naaman ameongea na mbosi wake mfalme, naye mfalme ametuma ripoti kwa mfalme wa Samaria. Na Naamani akaambiwa basi jitayarishe, na mfalme akaandika barua akatumana pamoja na Naamani. Na wakati mfalme wa Israeli alipata ile barua, maana ilikuwa imesema, nimesikia uko na uwezo wa kuponya, nimekutumia Naamani ukaweze kumponya. Andiko ilikuwa inaniambia kwamba yule mfalme alirarua mavazi yake. Hapo ndipo tumeanza kusoma. Bwana asifiwe. Alirarua mavazi yake wakati aliweza kujua yeye ana uwezo wa kuponya, anaye uwezo wa kuponya ni Mungu. Na ripoti ikafikia mtumishi wa Mungu Elisha. Tuko pamoja mpaka hapo. Elisha akapata ripoti, mfalme amerarua nguo zake, na akataka kujua kwa nini mfalme amerarua nguo zake. Akaweza kugundua ya kwamba Naamani amekuja pale akihitaji uponyaji. Na mfalme kwa kujua ana uwezo wa kuponya isipokuwa Mungu wa Israeli, akanyenyekea kwa kurarua mavazi. Naye Elisha akaja akamwambia kwamba ako wapi huyo ambaye amekuja Naamani? Kwa sababu leo atajua kunaye nabii katika mji. Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio ile statement Elisha alipeana. Alisema ako wapi ili siku ya leo ajue Na Naamani akatumwa kwa Elisha. Na alipofika malangoni akapata ripoti ya kwamba Naamani ako kwa geti. Akatuma wajakazi wake akamwambia, endeni mkutane na yeye na mumpee hii simple instruction. Haleluya. Endeni mumpate pale na mumpee hii maagizo. Aje Naamani, enda mto Jordan ujitumbukize pale mara 7 na utapona. Naamani kwa kujiona yeye ni komanda wa mfalme akakasirika sana, akauliza, kwetu Damasiko si kuna mito mizuri kuliko Jorodani? Mimi singeenda pale nioge na nipone? Nilidhania ataniwekelea mkono aniombee mimi nipone. Ona sasa ananiambia niende nikajitumbukize kwa mto Jordan. Haleluya. Naaman akalalamika na akakasirika na akachukua ambautano arudi nyumbani na ugonjwa wake. Haleluya. Na akaanza kurudi, akataka kurudi kule alikuwa ametoka na magonjwa yake kwa sababu amedharauliwa. Haleluya. Lakini watumishi wake aliyekuwa na wao, sema watumishi wake, wakamuuliza, na ungepewa instruction zingine ngumu kama unashindwa na hii ungeweza? Hiyo ndio swali aliuliza. Bwana asifiwe. Akaambiwa, fuata hii, ni rahisi sana kwako kujitumbukiza tu mara 7. Na wakati walimsihi sana, akakubali kutii. Na wakaelekea Jorodani. Taka uone Naaman na jeshi yake wakielekea wapi? Mto Jordan. Alipofika pale, maandiko imetuambia kwamba alikaribia mto na akawa tayari kufanya nini? Kujitumbukiza. Na akaingia pale mara ya kwanza, akaingia mara ya pili. Jamaa, ninajaribu kuimagine, anapata mara ya pili bado hajafanya nini? Hajapona, anaona hii ni wana. Anaingia mara ya tatu, anaona hii ni upuzi. Anaingia mara ya nne, anashangaa, huyu unaniambia ni mtumishi wa Mungu? Kweli ni mtumishi wa Mungu? Kweli hii ni mtumishi wa Mungu? Anaingia mara ya tano, anapata bado. Anaingia mara ya sita, lakini mara ya saba alipoingia mahali pale, maandiko imetuambia ya kwamba alianguka akajiangalia, ngozi yake ilikuwa kama ya mtoto mchanga. Haleluya.
Amen.
Hey.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naaman akapewa a very simple instructions.
Oh yes.
Akaambiwa enda mto Jordan. Na mtumishi wa Mungu akamaliza. Hakuwa na story nyingine. Nimekuambia hivi Naaman, enda mto Jordan, wewe enda uoge pale. Na sio mara mbili, na sio sita, ni mara 7. Enda uoge utapona.
Amen.
Na jamaa akadharau, akawa anaona Lakini kwa sababu alitii, kwa sababu alitii nabii wa Mungu, aliweza kupokea uponyaji wake.
Yes. Amen. Amen.
Na Roho Bwana akawa ananielezea na ananiambia ya kwamba mara mingi tumepewa maagizo kidogo sana.
Yes.
Tumepewa a very simple instructions.
Amen.
Kama vile soma neno la Mungu uelewe zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa maagizo kidogo kama vile siku ya Sabato iweke ikiwa takatifu, kuja kanisani. Very simple instructions.
Yes.
Tumepewa maagizo kidogo kama vile peana na wewe utapewa. Haleluya.
Amen.
Tumepewa instruction kidogo kama bisha utafunguliwa, itisha utapewa, omba utapewa.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Penda ndugu yako kama vile unavyojipenda.
Amen.
Jinyime ni kwa ajili ya Mungu. Fuata maagizo ya Mungu utamuona.
Amen.
Very simple instructions.
Yes.
Lakini unapata kwetu inakuwa ngumu kufuata. Haleluya.
Amen.
Kwambie kitu mtu wa Mungu. Ni wakati tutatimiza maagizo tutapokea.
Amen.
Sijui kama umenishika vizuri.
Amen.
Ni wakati tutashika na tufuate maagizo tutapokea.
Amen.
Ni kwa sababu katika kufuata maagizo kuna kupokea.
Amen.
Naamani alipokea uponyaji wake kupitia kufuata maagizo iliyoonekana kwa macho yake ni upuzi.
Amen. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini hapo ndipo ushindi wetu uko.
Amen.
Tunaambiwa ya kwamba just do this.
Amen.
Just a very simple instructions follow.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu gani? Katika kufuata na katika kutii tunaona mambo makubwa yanafanyikia watu wengi.
Amen.
Jumapili iliyokuwa imepita tulikuwa tunaongea juu ya kipofu aliyepakwa tope na Yesu, na akaambiwa enda Siloamu ukanawe macho na utaona.
Yes. Amen. Hallelujah.
Alipotii, maandiko inatuambia aliweza kupona.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo kuna haja na kuna umuhimu wa kufuata instructions ama maagizo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kisoma Yohana 5:8, taandika, tapata ya kwamba kuna jamaa pale alikuwa wa Bethsaida, alipopatwa pale na Yesu alimwambia kwamba pick your mat and walk. Hiyo ndio ile instruction alipewa.
Amen.
Aliambiwa chukua godoro yako na utembee, na akatembea.
Utembee. Yes. Amen.
Yesu akaponya wenye ukoma 10, akawaambia endeni mjionyeshe kwa makuhani.
Amen.
Luke 17 verse 14 utapata ya kwamba ni mmoja alitii.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Go show yourself to the priest. Luke 17 verse 14. Hallelujah. The blind man, ambaye nimewaambia alikuwa Yohana 9:7, akaambiwa enda wash your eye katika mto wa Siloamu.
Amen. Amen.
Mwingine alikuja pale akapata Yesu ako ndani na umati ni mwingi, akakosa mahali pa kupitia, wakafungua mabati pale juu, wakateremsha yule mgonjwa ndani ya kanisa mahali alikuwa sinagogi.
Amen.
Yesu alipomwaona alimwambia, get up, take your mat and go home.
Amen.
Hiyo ni maagizo aliyokuwa amepewa.
Amen.
Mark 2:11. Hallelujah.
Amen.
Na wakati disciples waliitwa, waliambiwa go heal the sick. Hallelujah.
Amen.
Raise the dead.
Yes.
Hiyo ni maagizo Yesu amepeana. Akapata wengine 72 akataka kuwatuma. Akawaambia go heal the sick, proclaim the kingdom of God.
Yes.
Hallelujah. Luke 10 verse 9.
Amen.
Yes.
Tunaongozwa na maagizo. Utapata mume anaagiza mke vile atafanya. Utapata wazazi wanaagiza watoto vile watafanya.
Amen.
Ili hilo boma likalike, lazima kukuwe na instructions.
Yes.
The same case to our God.
Yes.
Lazima kuwe na instructions.
Amen.
Na asubuhi tukapewa story ya mtu anaitwa Abraham. Abraham akiwa amebarikiwa na mtoto, akaangalia na akaona, hakika Mungu amenikumbuka.
Amen.
Nimepata wa kuachia urithi wangu nilio nao.
Amen.
Naye Mungu akakuja akamwambia, nao wakati ndio huu wa kufuata my instructions.
Oh yes.
Chukua mtoto wako wa kipekee, enda unitolee sadaka. Haleluya.
Amen.
Abrahamu akaangalia hivi, akaona hapa hakika sina haja ya kuileta kwa table sitting room to discuss. Kwa sababu nikileta Mama Sara hatakubali.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akaifungia peke yake na akapapasi kutii the instructions of God.
Amen.
See what happens after kutii instructions za Mungu.
Amen.
Wakati alienda pale, aliweza kupewa sadaka ya kutoa na Mungu.
Amen.
Baada ya hayo, Mungu aliweza kumbariki.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Baada ya kutii, Mungu aliweza kumbariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninanena wao nawe mtu wa Mungu ambaye umebishana na kutii. Bwana asifiwe.
Amen.
Ambaye umebishana na kutii sauti ya Mungu.
Amen.
Ni kwa sababu gani? Ni wakati utatii hiyo sauti ndiyo utaenda kiwango kingine.
Amen.
Ni wakati utatii hiyo sauti, Mungu atafanya kile anataka kufanya.
Amen.
Wakati mwingi kutii sauti ya Mungu sio rahisi. Ndio maana unaona Naaman anaona kwake ni ngumu sana, inaonekana ikiwa upuzi, komanda mzima kuambiwa enda ukajitumbukize kwa maji, inaonekana ikiwa kitu ambacho sio cha heshima. Lakini hapo hapo ndipo Mungu anataka kuonekana.
Amen.
Katika hicho ndicho Mungu anataka kuonekana.
Amen.
Sijui wewe umepewa instruction gani na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui Mungu alikuelekeza ufanye nini katika kazi yake, katika ufalme wake. Ni wakati utatii, utaenda kiwango kingine.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wakati utatii huyo Mungu atakupeleka kiwango kingine.
Ndio.
Sijui kama unanipata. Ni wakati utatii hayo maagizo, unaona kana kwamba sio ya maana, utaenda kiwango kingine.
Amen.
Ni kwa sababu kuna nguvu ndani ya kutii.
Amen.
Na kama kuna kitu Mungu huwa anafahamu ni kutii.
Amen.
Ili Sauli akataliwa na Mungu, unajua kile alifanya? He disobeyed. Alikosa kutii Mungu. Aliambiwa enda ukamalize Waamaleki wote, wafalme na vyote utakachopata.
Yes.
Alipoenda pale akajibakishia zilizo nono kwa jina la ni za kutoa sadaka. Nani alimwambia Mungu anataka sadaka za huko? Haleluya.
Amen.
Na hapo ndipo Mungu alimkataa. Disobedient, kutotii sauti ya Mungu.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sauti ya Mungu iko na maagizo. Naamani aliambiwa enda pale ujitumbukize.
Yes.
Na sio mara moja ama mbili, enda mpaka mara saba.
Yes.
Na mara ya saba ndipo utaona uponyaji wako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naye Mungu anakuambia tulia hapa kwangu.
Haleluya.
Amen.
Lakini mwanadamu amepungukiwa na kutotii. Haleluya.
Amen.
Shida tuliyo nayo ya dhambi ilitokana na kutotii. Kwa hivyo kama kuna dhambi hatari ni kutotii sauti ya Mungu.
Amen.
Huwa ninawapea story wale tulianza na wao na hapo nyuma kidogo. Kutii kwangu kuja Wango haikuwa rahisi, ilikuwa jambo ngumu sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama kuna jambo kwangu nilisikia katika maisha yangu ikiwa ngumu, ni kuja katika maeneo ya kuhubiri huyu Yesu. Lakini the moment nilisema ndio, Mungu alifungua njia.
Amen.
Njia zake zile mpaka leo, kama vile mchungaji alikuwa anasema, siwezi nikaelezea what happened, what I know, Jehovah took it all.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ni kwa sababu kuna ushindi baada ya kutii.
Amen.
Wakati mwingine tunaambiwa tii watumishi wa Mungu vile wanakuelekeza. Ni kwa sababu chochote mtumishi wa Mungu atakwambia haitakuwa imetoka from the blues. Hallelujah.
Amen.
Lazima naye akuwa alisikia sauti na ile sauti akaiachilia kwako.
Amen.
Unapotii automatically unaona Mungu.
Amen.
Naamani alisema hapa, nilidhania wewe mtumishi wa Mungu utaniombea uniwekelee mkono nipate uponyaji.
Yeah.
Sasa wewe unadhania kwetu hakuna mito, Damasiko huko kuna mito safi kuliko Jorodani.
Oh, yes.
Haleluya.
Amen.
Ni kwa sababu sometimes tunafika kiwango cha kudharau watumishi wa Mungu na tunakosa kutii. Na out of kutotii tunakosa kupokea. Kwa sababu Naamani alipokea kupitia kwa kutii.
Amen.
Ushindi wake ulikuwa kusikia hiyo sauti na kutii.
Amen.
Haijalishi alibishana aje. Ndio alibishana sana. Kiwango cha kusikia hata hataki anarudi nyumbani. Lakini watumishi wake anamwambia hapana, hapana, wewe twende tu.
Oh yes.
Unashindwa na kutii ka kitu kadogo na ukiambiwa utii kitu kikubwa. Haleluya. Na wakampembeleza.
Amen.
Na hakika aliweza kuona ushindi wake. Mpendwa, kuna nguvu katika kutii.
Amen.
Kuna baraka katika kutii.
Hallelujah.
Kuna ushindi katika kutii.
Amen.
Na ni wakati tutatii, hiyo ka instructions kanaonekana ni kadogo sana. Unajua kuambia mtu kuja kanisani mapema, hiyo inaonekana ikiwa kitu kidogo, si ndio? Kadogo sana, lakini iko na impact kubwa sana. Haleluya. Iko na nguvu zake kubwa sana.
Amen.
Kwa hiyo mpendwa, omba, omba, omba. Iko na ushindi wake mkubwa sana, lakini inaonekana ni jambo tu rahisi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nimekuja kukuambia ya kwamba obedience is better than sacrifice. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Kama kuna kitu Mungu anavalue kwa mwanadamu ni kutii.
Amen.
Angalia, nitaamsha mtu. Angalia Daudi. Haleluya.
Amen.
Angalia nani? Daudi. Daudi anakuwa mtu wa kufanya vituko na vituko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mwisho Mungu anasema ya kwamba this is the man after God's heart. Lakini Sauli kwa jambo kidogo sana ya kutotii kwenda kumaliza Amaleki, Mungu anamkataa. Ni kumaanisha kwamba kuna nguvu katika kutii.
Amen.
Mpendwa, nataka kukuhimiza hivi, tii sauti ya Bwana.
Amen.
Namba niko convinced kuna mtu aliongeleshwa na akaambiwa enda kwa hiyo kanisa fanya jambo fulani hapa katikati yetu. Lakini anauliza sasa nitafanya aje? Sasa Nitaanza aje? Sasa iko aje? Tii. Ushindi wako uko katika kutii. Kwa sababu kuna kitu Mungu anataka kufanya katika kuwe kutii. Haleluya. Kuna jambo Mungu anataka kufanya kupitia uko kutii. Unaweza ona ikiwa jambo kidogo sana, lakini iko na impact kubwa sana. Bwana asifiwe. Iko na nguvu mingi sana na iko na uwezo mkubwa sana katika kutii. Bwana asifiwe. Pendwa, niongezee sauti kidogo. Nitamalizia na kukuambia ya kwamba obedience is better than sacrifice. Kutii ni bora kuliko kutoa dhabihu. Kwa hivyo kama kuna dhabihu unafaa kutolea Mungu ni ya kutii. Bwana asifiwe. Kama kuna dhabihu unafaa kutolea Mungu ambayo imepita dhabihu zote ni dhabihu ya kutii. Na kutii haikuangi rahisi, mpendwa. Utajua sio rahisi wakati utaambiwa peleka ng'ombe yako moja kanisani na una ingine, ni hiyo moja. Sijui kama unanisikia. Ng'ombe yako moja tu na una ingine, na saa hiyo uko na school fees, mtoto amefukuzwa. Lakini unaambiwa aje, peleka hii ng'ombe kwa madhabahu. Kwako itakuwa rahisi. Lakini the moment utatii, hapo ndipo ushindi wako utakuwa. Kwa sababu Mungu anajua baada ya kutoa hii ni nini anataka kukupea. Haleluya. Ni nini anataka kukupea? Siku moja Mungu aliniambia hivi wakati tulikuwa tunajenga huko. Hakuna mahali tulikuwa tumekaa kwa mwaka mzima tukasema wacha tupange pesa ya kwenda kujengea Mungu kanisa. Bwana asifiwe. Hakuna wakati tulikaa tukasema hii ni pesa tutaenda kujengea Mungu nayo. Mungu alihakikisha tumeishiwa, hatuna kitu. Na sasa anasema endeni Wango mnijengee madhabahu. Bwana asifiwe. Bila chochote na bila kujua itatoka wapi. Na tukachukua hatua ya imani. Nasikia mtumishi wa Mungu alisema nilimtuma, nilimharakisha sana. Ushaisikia mama akiwa na mimba na wakati wa kupata mtoto umefika? Hivyo ilikuwa hivyo. Huyu mtoto lazima azaliwe Wango. Bwana asifiwe. Kuwe kuna pesa ama hakuna pesa, lazima mtoto azaliwe. Nikamwambia enda, wiki ikaisha nikaona ni kama asikii. Nikamwambia si nilikuambia uende Wango, enda unitafutie uwanja huko kanisa iko. Na sio kila mahali ni pande hii, na sio kila mahali ni karibu na Yesu. Nilimpea instructions zile nilikuwa nimeelekezwa na Mungu. Bwana asifiwe. Na wakati alikuja akaonyeshwa uwanja na pale pale kwa Katuli pande hii akaonyeshwa nyingine. Nikakuja nimwambia hapana. Kaniambia kuna zingine ziko hapa hivi na niliambiwa hizo haziuzwi. Nikamwambia uwanja wetu uko hapo. Bwana asifiwe. Na tukaingia maombi ya wiki mbili. Kamwambia tutaomba mpaka tupate uwanja. Na tukaingia katika maombi. Before wiki mbili ziishe, alipigiwa simu na Robert. Kamwambia Simon, wewe ni rafiki yangu sana. Nimeona utateseka na uwanja nikiwa na uwa. Robert anadhania tuko na nini? Tuko na cash. Sasa Simon ako na pesa, wewe atakuja ampee pesa yo. Sasa hatuna shilingi. Bwana asifiwe. Na akamwambia kuja tuonane tupangane. Atakuja tukakaa chini kama tuko na pesa. Tukazungumza, uwanja ni pesa ngapi? Kaambiwa iko hii pesa, tukabagain. Sasa hatuna nguvu ya kubagain kwa sababu hatuna cash. Sasa kizungumkuti iliingia wakati alikuwa anataka pesa. Tukamwambia hapa sasa ndio story ya Kabalogo ilianza. Sasa Robert, Mungu ametutuma Wango. Yeye alikuwa anadhania ni plot tunataka. Mungu ametutuma Wango. Sasa sisi tunataka uwanja ya kuweka kanisa. Bwana asifiwe. Tukamwambia tunaenda tujipange tukuje. Hatujamwambia hatuna pesa na sasa hiyo hatuna kabisa. Tukaenda tukajiuliza sasa tutafanya aje? Na huwezi chukua uwanja ya mtu bila hata shilingi moja ya kujicommit unataka. Tukaingia maombi tena. Na ndio maana huwa inapasisti wapendwa, omba, wacha mchezo ya maombi. Shida yako itaondolewa na kitu kingine, itaondolewa na Kuomba. Hapo ndipo utaelekezwa, hapo ndipo utafunguka macho, hapo ndipo utapata amani na Mungu akuelekeze na mambo yako ifaulu. Tukaingia katika maombi tena. Mahali 200,000 zilitoka, sijuangi, mimi sijui. Mpaka saa hii sijuangi. Ukuja utakaa chini. Saa hiyo unampea 2,000 na anataka 1.3. Na uko na mia ngapi? Lakini unajitia nguvu unasema at least siko mkono mtu. Nakuja unakaa chini na yeye sasa. Hii mama nataka tuandikanie. Tutakulipa within 1 year. Hii maisha ni kwa imani. Kwa imani within 1 year tutakumalizia hii uwanja utalipa. Na tunaandikania haraka sana. Then within 2 weeks anakuja anapata aya mawe imemwagwa. Kwa hivyo hata sio temporary structure vile naweza ibomoa nichukue uwanja wangu, imewekwa mawe. Bwana asifiwe. Tukamwambia usikuwe na wasiwasi, pesa tutakupea. Pesa tutakupea. Na hapo nikaanza kuomba maombi ya kunyunyamazisha. Bwana Yesu asifiwe. Jehova mnyamazishe tu kwa sababu tunajua hatuna. Bwana asifiwe. Nakumbuka tulicreate WhatsApp group. Najua ni vizuri mjuange hii kanisa mahali ilitoka. Si ndio? Ni vizuri mkaange mkijua. Tulitengeneza WhatsApp group. Nakumbuka tulipata 179,000. Na mabati haya nikapewa nusu yake na mama alikuwa hapa siku ya Thanksgiving. Mama alikuwa hapa na watoto. Alikuwa na gari ya black. Akanipea mabati nusu, mbao tukanunua zote. Yaani Mungu alitengeneza njia vile hata mimi sielewi. Vile unasikia kwanza akisema what happened, yeye hajui. Hata mimi sijuangi. Kwa hiyo mkiona hii kanisa, huyu ni Mungu alitumana na akajijengea. Actually alijijengea yeye mwenyewe. Na ikafika mahali nikamwambia basi tumejenga hivyo na tumeweka milango tunaweza ingia. Sasa kutoka hapo sitajenga peke yangu, leta watu wengine walipe gharama. Na ndio maana wazee wanaweka ventilation. Unaona hizi ventilation hizi? Wazee tayari wamepledge. Pigia wazee makofi. Bwana asifiwe. Na hii rangi imewekwa na wazee. Na hii plasta watu wale wako hapa wamechangia. Watu wametoa masimiti. Ndio maana kazi ya Mungu inaendelea. Bwana asifiwe. Nikukubiri story yote, nataka kukuambia kuna haja ya kutii. Na kutii haikuangi rahisi, ni ngumu. Nilikuwa nalala sleepless night ukiimagine itakuwa aje na huna mwelekeo na hujui utaanza wapi. Wako hakuna mtu anakujua sasa unaitwa devil worshiper. Lakini unakumbuka ile sauti ulisikia, nimekutuma enda na nimekuelekeza, sio kila mahali mahali fulani enda, madhabahu yangu iko hapo. Bwana asifiwe. Na ndio maana nikiwa hapa na kuanga na ujasiri sana. Hata nikiambiwa tusimame pale Wango kwa jukwaa juu nitangaze, sikuangi na uoga kwa sababu najua hapa I am here for a purpose. Siko mistaken ama siko mahali ambapo si pa Mungu, niko mahali ambapo nimeambiwa nena kile nitaweka kwa mdomo wako ukanene. Bwana asifiwe. Wapendwa, kuna haja ya kutii. Nilikuwa nataka kukumbia story, nilikuwa nataka kusema hivi. Niliambia Mungu hivi, Mungu tusaidie. Wacha tusimamishe mambo yetu, tukufanyie kazi yako iendelee. Bwana Yesu asifiwe. Na wapendwa, wacha nikwambie, mambo inaendelea kawaida hata kama wakati hakuna mwangaza. Nikikwambia sijui mahali pesa inatoanga ya kulipa Robert every month, Kevin ni mshuhuda, anaelewa vizuri. Hatujuangi mahali inatoka, lakini every month tunamlipia 50,000 ili tumalize uwanja wenyewe. Tuko karibu kumaliza, tumebakisha miezi kama 3 tumalize. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu ya kutii. Mpendwa, tii. Mimi nataka kwenda na watu safari ambao wanatii Mungu. Mungu hukwambia kazi yako ni ya kuosha choo hapa. Kuja kila Sunday osha choo. Hivyo ndivyo anataka ufanye. Kwa sababu yeye ndio anajua baada ya kuosha hii choo atakupeleka kiwango kingine gani. Akikwambia wewe kazi yako ni kufika mapema, kaa chini, ombea kanisa, fanya hivyo. Bwana asifiwe. Akikwambia kazi yako ni ya kutunza madhabahu, fanya hivyo. Akikwambia na ulimie kanisa, fanya hivyo. Na hata akikwambia funga, enda kanisani omba, fanya hivyo. Wengine unaambiwa tufunge, omba. Unakaa tu ni kama hujasikia. Bwana asifiwe. Lakini wapendwa, kuchochea ni kuambia kwamba baada ya kutii kuna ushindi mkubwa. Baada ya kutii kuna ushindi mkubwa. Tii Mungu na hautajuta. Tii Mungu na hautajuta. Akikuelekeza kufanya jambo fulani kwa kanisa, fanya. Usitake kujua watu watakuona aje. Kwa sababu atakwambia maybe unajipendekeza.
Sijui nini, sijui nini, fanya. Baada ya kufanya hiyo jambo, kuna kitu Mungu anataka akufanyie. Tunafanyanga sometimes kutestiwa na Mungu vile Abraham alifanyiwa. Actually Abraham yake ilikuwa test, si Mungu alikuwa na sadaka. Alimtest, atake kuona tu atafanya aje. Anakutest, unamwambia Mungu naomba unipee hii. Na anakupea. Baada ya kukupea na kutest, aone vile utafanya na hicho kitu amekupea. Bwana asifiwe. Mwambie nibariki Mungu, nibariki na kazi. Nibariki, utakapo nibariki na kazi hivyo Mungu, Mungu nitafanya. Na yeye anatia na kubariki. Lakini baada ya kupata unasahau. Remember the instructions. Bwana asifiwe. Kwa sababu baada ya kufuata instructions, mpendwa, hautakosa kushuhudia. Si Abrahamu alishuhudia? Bwana asifiwe. Si alishuhudia? Pia wewe utashuhudia. Pia wewe utashuhudia. Tii sauti ya Mungu. Wakati mwingine haikuangi rahisi kutii, lakini unajilazimisha kutii. Nani alijilazimisha kutii? Lakini si alitoka pale akifurahia. Ukisoma hapo mwisho utaona alienda kwa Elisha akiwa na furaha vile amepona, na akampelekea sadaka mingi sana. Elisha akamwambia siguzi. Bwana asifiwe. Kwa sababu sio mimi, ni Mungu ambaye amekutendea. Akakataa zile dhabihu, akaambiwa rudi nazo, na aliporudi nazo kichwa ngumu Gehazi akamfuata, akapatwa na tamaa itomo. Haleluya. Akaenda pale. Wakati alienda pale akakimbia kuuliza ni nini shida, kuna shida. Jamaa akachukua ile dhabihu. Ni nini kilimfanyikia? Ule ukoma wa Naamani ukamfanya nini? Ukamrudia. Bwana asifiwe. Kwa sababu mambo mengine ni ya Mungu, na Mungu ndio huwa anajichukulia sifa. Bwana asifiwe. Mpendwa, nikikwambia niliambiwa uombe na wewe uombe uone Mungu, nitakuja nikwambie mimi ndio niliona Mungu. Nitachukua sifa kwa Mungu niseme Mungu amekutendea. Bwana asifiwe. Wapendwa, tukubali kutii. Kubali kutii sauti ya Mungu na maisha yako haitabakia vile. Hakuna kitu tamu kama kutii, kwa sababu naye Mungu anakufanyianga. Mimi ni mambo mengi sana Mungu ameniambia nitii, ngumu na ninatii. Siku nyingine aliniambia nimekuelekeza, enda kwa mchungaji wako mwambie this and this and this. Haikuwa rahisi kwangu. Nikamwambia pastor, pastor unajua nini? Utanipeleka kwa pastor. Pastor wangu alikuwa mkali. Alikuwa mkali. Nitawapeleka huko siku moja, tuko na mpango kwenda huko siku moja kuabudu huko. Alikuwa mkali. Unashangaa sasa huyu mzee nitaenda kumwanzia wapi? Nitaenda kumwambia hii Mungu amenena aje, ataielewa aje, atachukua aje. Lakini kwa sababu ni Mungu aliniambia, ninaenda pale na ujasiri. Naenda ninakaa pale, karoka nafanya hivi. Lakini kwa sababu ni lazima nitii, ninapata tayari alikuwa ametayarishwa na Mungu. Bwana asifiwe. Nikimwambia naingiana. Anatoka pale nikishukuru Mungu. Mpendwa, tii na utajuta. Simama na miguu yako.